Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Yes, bana, ligi kuu soka Tanzania bara imeweza kuendelea leo kwa michezo miwili kupigwa. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni Gwambina SC walioialika Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wao wa Misungwi kule mkoani Mwanza, lakini pia mchezo wa pili KMC walikuwa na mchezo dhidi ya Biashara United. Tuangalie mchezo kati ya Gwambina dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao umemalizika kwa suluhu, yani bila kufungana kwa pande zote mbili. Matukio muhimu ambayo yamejiri katika dakika 90 hizo ambazo zimepigwa pale Misungwi mkoani Mwanza. Ukitizama ni mchezo ambao pengine ulikuwa una pressure kwa upande wa Gwambina ambao walikuwa wapo nyumbani, lakini pia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans ambao wanatafuta alama tatu kwenye kila mchezo ambao wanashuka, na jinsi gani ambavyo wanaweza kumaintain kuwa katika ile nafasi ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kuna baadhi ya matukio ambayo yameweza kujiri katika mchezo wa leo. Kuna tukio la kuvamiwa na nyuki katika uwanja huo, lakini pia jinsi gani ambavyo mwalimu Cedric Kaze alikuja na approach ya ku wa face Gwambina katika mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwanza kulikuwa na mabadiliko makubwa ya kikosi katika mchezo wa leo. Kuna baadhi ya nyota ambao wamepata nafasi leo na hawakuwa wakipata nafasi katika michezo iliyopita. Golini kama kawaida aliendelea kusalia Metacha Boniface Mnata. Upande wa kulia Paul Godfrey almaarufu kama Boxer akapata nafasi ya kuanza mchezo wa leo. Ni mara nafikiri mara ya kwanza anapata nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza cha Yanga msimu huu. Lakini upande wa kushoto Yasin Mustafa akirejea katika kikosi mara baada ya mchezo uliopita kuwa amepumzishwa. Lakini mabadiliko makubwa eneo la safu ya ulinzi, mabeki wakati alikuwa ni Saidi Juma Makapu sambamba na Abdalla Shaibu Ninja. Eneo la kiungo pia Zawadi Mauya akapata nafasi ya kuanza akicheza sambamba na Makame ambaye pia naye kupata nafasi ya kucheza katika michezo iliyopita katika kikosi cha Dar es Salaam Africans. Yacouba Sogne kwa mara nyingine anaanza chini ya mwalimu Cedric Kaze wa Yanga, na huu ulikuwa ni mchezo wake wa pili akianza katika kikosi cha Yanga. Deus Kaseke naye anapata nafasi sambamba na Wazir Junior. Unaweza kuona kulikuwa na mabadiliko kidogo ya kikosi kwa upande wa Dar es Salaam Africans. Katika wachezaji wa akiba alikuwepo Faruk Shikalo, Kibwana Shomari, Bakari Nondo Mwamnyeto, Mukoko Sergi Tonombe, Ditram Nchimbi sambamba na Michael Sarpong, lakini pia Farid Mussa naye alikuwa kwenye bench katika mchezo wa leo Gwambina SC wakiface Dar es Salaam Young Africans, na mchezo ambao umemalizika kwa suluhu ya kutofungana mabao. Approach kama nilivyoweza kukueleza ilikuwa ni game ambayo sio compact sana, sio game ya kukamiana sana, lakini ilikuwa ni game ambayo imechezwa kiufundi na kwa aina yake, na tutizame jinsi ambavyo approach zilikuwepo kwa walimu wa pande zote mbili, jinsi gani ambavyo mwalimu wa Gwambina alikuja kuikabili Yanga, lakini pia jinsi gani ambavyo Cedric Kaze alikuja kuikabili Gwambina FC. Kwanza mechi ilionekana kuwa na kasi lakini haikuwa na msisimko sana. Plani ya timu zote mbili ilikuwa ni kubreak line za wapinzani, lakini pia kutumia zile aerial balls, yani mipira mirefu na mipira ya kupenyeza, na tuliona katika muda mrefu sana mpira ulichezwa mwingi sana katika juu, yani ilikuwa mipira ya juu ndio inachezwa sana katika muda mrefu ambao timu zote zilikuwa zina attack ama kujizuia. Lakini pia katika jambo lingine tulimwona Cedric Kaze akichukua gharama kubwa ya kumpumzisha Nyota9 wa kikosi cha kwanza na kucheza ugenini dhidi ya Gwambina. Bila shaka alama moja ambayo ameipata Cedric Kaze ilikuwa ni wazo lake la kwanza kabla ya kupata alama zote tatu. Tumeshuhudia kikosi cha kwanza hapo kuna Nyota9 ambao wamekuwa ni regular katika kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Young Africans, lakini katika mchezo wa leo dhidi ya Gwambina wakaweza kula mkeka, na pengine tuna opt kama mwalimu hakuwa ameupa uzito mchezo kivile kutokana na game inayokuja dhidi ya watani zao wa jadi Simba Sports Club. Kwa upande wa Gwambina SC, Novart Fulgence alicheza na Yanga ambayo haikujiandaa sana na ilimchukua muda sana kuelewa jinsi ya kucheza na Makame pamoja na Zawadi. Ni kama timu yake ilicheza kwa hofu sana, ili hali Yanga wao walikuwa wamerelax na wakijaribu kufuata mbinu za mwalimu wao Cedric Kaze. Lakini pia kama tulivyosema, tulimwona Boxer akirejea uwanjani na kwenye dakika ambazo alicheza hakuwa na madhara makubwa sana kwenye kushambulia, lakini alifanya kazi kubwa kumtuliza Meshack Abraham asiwe na madhara, na alionekana vizuri sana kwenye defensive minded kwenye mchezo wa leo. Yani alikuwa defensive minded kuliko jinsi ambavyo alikuwa akishambulia. Huyo alikuwa ni Paul Boxer ambaye amerejea katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini eneo la ushambuliaji, Yacouba Sogne ni mchezaji mwenye profaili kubwa, lakini pia alionekana kupoteza ukubwa wake uwanjani, lakini pia kwenye finishing alionekana kuwa na papara, kitu ambacho pengine kimefanya performance yake ya leo kutoonekana vizuri, na pengine anatakiwa aendelee kubuild ile confidence yake na uwezo wake wa kumalizia nafasi ambazo zinakuwa zimetengenezwa. Lakini pia eneo la goalkeeping la Gwambina, yule kipa wa Gwambina Ibrahim Ibrahim alikuwa na siku nzuri sana katika kazi na hakuwa na save nyingi, lakini timing yake ya kucheza mipira ya juu iliyokuwa inaingia kwenye boksi yake ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonyesha ubora wake katika mchezo wa leo.
Eneo
Lingine ambalo tunaweza kutizama eneo pacha ya Makapu pamoja na Ninja ilionekana kufurahisha, lakini pia walionekana kuwa wabishi mno na wana nguvu na ubabe ambao waliutumia mara nyingi huwa haupendwi na mastraika wengi hapa nchini Tanzania. Lakini pia Gwambina ilikuwa na mtego wa kushambulia kwa counter attack, lakini Rajab Athumani na Meshack Abraham hawakuwa kwenye ubora wa mpango huo, na mabeki wa pembeni wa Yanga yani Yasin Mustafa sambamba na Paul Godfrey Boxer waliowaficha sana nyota hao ambao walikuwa wakitumika kwenye counter attack. Lakini pia kuna tukio ambalo lilistahili kuwa bao, lakini pia ni tukio ambalo halikuwa stahili kuwa kona. Metacha aliruka kwa ule mpira. Nafikiri mwamuzi wa pembeni alishakuwa na pressure na maamuzi kwenye tukio la pili baada ya kukosea tukio la kwanza. Pengine alitakiwa kutizama na kufikiria kwa makini, angeweza kufanya maamuzi sahihi. Jambo la mwisho kuhusiana na Tuisila Kisinda, ameonekana kuwa machachari kuliko jinsi ambavyo anatakiwa kuwa hatari, na ni kitu ambacho kinaonyesha anatakiwa kujifunza zaidi ama kuendelea kufanyia kazi zaidi eneo lake la kumalizia, lakini pia kutengeneza nafasi kuliko jinsi ambavyo anakuwa sasa hivi. Sasa hivi anaonekana kuwa ni machachari, lakini pia hajawa hatari sana kwenye lango la wapinzani. Hayo ni baadhi ya mambo tu ambayo yamejiri katika mchezo wa leo, Gwambina FC dhidi ya Dar es Salaam Africans.
So far katika
Katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga inaendelea kusalia kileleni ikiwa imecheza jumla ya michezo 9, ina goal difference ya 9 na imejikusanyia alama 23 kibindoni. Azam FC naye na michezo 9, goal difference ya 11, yeye ana alama 22 kibindoni. Biashara United nafasi ya tatu, yamecheza michezo 10 na ana alama 17. Simba Sports Club mabingwa watetezi wana michezo 8 na wana alama 16 kibindoni. Next up kwa Yanga ni watani zao wa jadi watakutana katika siku ya Novemba 7, lakini kesho Simba dhidi ya Kagera Sugar. Nipe comment yako, umeushuhudiaje mchezo wa Gwambina dhidi ya Dar es Salaam Africans?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.